Wadada we, wadada safi. Basi na ningefurahi kabla mjaondoka hapa, kama hautajali kuonekana kwenye kipindi chetu, ukamshukuru bosi wako ambaye amekuruhusu.
Najulikana kama Nionzma. Mimi kupitia Wadada Center niliajiriwa na bosi wangu, lakini kwa sasa nimetoka, ila namshukuru sana, amenisupport mpaka sasa hivi nimenunua kiwanja changu mwenyewe, na sasa hivi nashukuru hata hapo nilipo bado wananisapoti, wameniruhusu. Hata huyu Dayatu aliyeniruhusu kuja hapa hivi kwenye hiki kipindi namshukuru sana.
Mimi namshukuru sana bosi wangu kwa kuniruhusu kuja mahali hapa, na sasa hivi amenijia hapo, kwa hiyo sasa hivi naondoka.
Sasa hivi amekujia na ndio ameaga hivyo. Jamani, mpigieni makofi. Na bosi yuko wapi? Mama huyo, mama huyo. Jamani, makofi makubwa sana. Tunakushukuru sana, lakini tunakuomba ongea neno moja tu na yani kwa kweli tufarijike. Karibu sana.
Kipekee nashukuru kwanza hii center ya wadada, namna jinsi ambavyo wanawaandaa wadada katika hali nzuri kabisa. Naye dada yangu kama ushuhuda, nimemtoa kwenye hii center, anafanya vizuri, tuko naye vizuri. Kwa hiyo niwashukuru sana, lakini pia niwaombe wadada wote tuendelee kufanya kazi kwa uaminifu. Naamini siku moja tu na nyinyi mtatoka, mtakuwa na mabosi sehemu. Kwa hiyo msikate tamaa, kazi zote ni za msingi sana. Haijalishi unafanya kazi gani, lakini ukifanya kwa uaminifu na juhudi kubwa utafika mbali. Mungu awabariki sana na watakia siku njema.
Nakushukuru sana, Mungu akubariki sana. Jamani, naomba muwaibue mabosi huko waliko, waje watusalimie. Dada, neno moja tu, neno moja tu waambie hawa dada ambalo Mungu atakubariki kulisema, najua litawasaidia.
Napenda kwamba sijui mmejifunza, najua ni mengi, mmeachukulie kwa sababu kuna maisha baada ya hapa, na unatakiwa ujijenge kwamba ujitambue wewe unataka nini baada ya hapo. Na pia katika kitu ambayo mimi binafsi maisha yangu ambayo niliyopitia nikajifunza ni kuishi vizuri na watu, kwa sababu hujui nani atakusaidia katika kipi muda gani na utamhitaji nani kipindi hicho. Unaweza ukahisi unapita njia tu hapa nitamtukana, lakini kile kitu ulichoacha hapo ni kama mbegu unapanda kwako wewe au kwa familia yako, kwa ndugu zako, ni baraka tu. Kwa hiyo kama mnaishi huko, muishi kwa endelea kuishi kwa amani, kwa upendo. Msingi mkubwa ni upendo katika familia. Ni wewe na bosi wako, wewe na dada yako na ndugu yako, yani uko nyumbani. Natakiwa nyewe muelewane kwanza na kuwa muwazi, usimwogope kumwambia ukweli, chochote kinachokusibu mnaambizana. Nashukuruni sana.
Asante sana.
Sawa, naomba muwe mnaendelea kufanya hivi vitu. Really helpful. It's really, really helpful.
Asante sana, tutajitahidi. Jamani, makofi kwa ndio sasa aongee hapa sasa. Una neno gani?
Ay, jamani, mi kwanza nasemeni asante kwa kipindi cha leo. Nimefurahi dadangu kuniruhusu kuja hapa. Asante. Mi cha kuwashauri pia mwendelee tu kuishi na familia mlizonazo vizuri, kama dadangu anavyonitreat vizuri, ananipenda. Naishi naye tu kama dadangu kwa kweli, ananishauri ninapokosea, tunaambizana, nikikosea na watoto zangu kama hivyo anacheza pale. Sasa hivi ni tunaenda miaka 2 sasa tunaishi wote. Asanteni sana.
Makofi kwake. Unajua na hizi zitakuwa zinawasaidia kuwapa ujasiri namna ya kusimama mbele na kuongea mbele za watu, si ndio? Na nyewe baadaye mtajikuta mmekuwa kama Joyce Kiria, si ndio? Haya, tunaomba basi bosi wetu wa mwisho pale, kwa niaba ya mabosi tunamaliza session afu tunaondoka.
Nashukuru kuwepo hapa, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nakushukuru sana Dada Joyce kwa kuandaa event kama hii, ni nzuri sana sana, yaani sijategemea. Inafanya wadada ambao tunaishi nao kuwa na, niseme ni kujiendeleza zaidi, sio katika kufanya kazi tu na kufikiria maisha ya mbele. Yeah. Mimi nina mfano mmoja, nilikaa na dada, alinilelea watoto wangu karibia wote, mmoja na miaka 7 sasa hivi, mwingine 3. Lakini nikamwambia sawa, tunakaa miaka naye yote, Angependa kufanya nini maishani? Yeah, mpango wake ni nini? Akasema anapenda mambo ya urembo, kupamba nini. Basi nilivyoona huyu mtoto wangu amekuwa kuwa huyu wa mwisho sasa, tukampeleka chuo. Amesoma, namshukuru Mungu sasa hivi yuko kwake, ana mtoto na anafanya kazi. Kwa hiyo msikate tamaa. Yaani yote yanawezekana na msiishie hapa. Mfano mmoja ni dada Joyce. Kwa you can be anyone. Yeah. Asanteni.
Asante sana. Kwa hiyo hapa umekuja na dada yupi?
Amina.
Amina. Amina, hebu njoo hapa. Na Amina umependeza. Ona alivyo stylish pale. Yaani unaonyesha kabisa anakaa na bosi gani. Ehe. Wenyewe wewe na bosi wako umependeza sana. Una neno gani?
Mimi namshukuru Mungu, nakaa vizuri na dada na ameacha kazi yake kuanzia asubuhi, tumekuja wote, amekaa amenisubiria mpaka sasa hivi tuko wote. Kwa hiyo anapenda sana, nampenda sana, nafurahi sana. Namshukuru Mungu sana.
Haya, basi si tusiwaweke sana jamani, eh? Okay, asanteni sana. Asante sana.
Kwa kweli nawashukuru sana Wadada Center. Yaani naona kwa mpaka hapa nilipo, naona kweli nitapata hatua zaidi ya huko nyuma nilikotoka. Nampenda sana bosi wangu, nina muda mchache sana kazini, lakini bosi wangu ananipenda, ananijali, anajua thamani ya mfanyakazi ni nini.
Naitwa Joyce Jackson. Niko kwa dada moja anaitwa Sila, tuko Wazo. Tunamshukuru sana bosi wetu, anatupenda. Na tunapendeza kila wiki, tunapendeza. Kila wiki tunapendeza. Bosi wetu anatupenda. Napokea 100,000 na si baba yake ananipa kama kawaida, nguo navaa kama zote. Yaani namshukuru. Yaani tunashukuru. Na tunaye baba, tunaye mama, tunaye. Tumeamka asubuhi akatuambia jiandaeni, tumejiandaa. Wametubeba kwenye gari, tumekuja nao mpaka sasa wametusubiri.
Kwa kweli wamlete au simlete?
Bosi, bosi huyo, bosi, bosi huyo.
Bosi wetu.
Nawapenda sana wasichana wangu, yaani naishi nao kama marafiki ndani, tunapiga stori, yaani tukiwapenda hawa dada kwa sababu wanashinda na watoto toka asubuhi mpaka jioni. Fikiria mtoto mdogo kama huyu unamwacha na dada, hujui nyuma nini kitatokea, lakini ukionyesha upendo kwa hawa dada mnaishi kwa furaha sana. Nawapenda sana. Jamani mabosi, mwapende wadada.
Nafurahi kuwepo hapa. Nilipata hii taarifa kupitia mke wangu kwamba kuna shughuli mnafanya ya kuwapongeza na kuwajaribu kuwakumbushia mambo mawili matatu wa dada kwa shughuli zao za nyumbani. Na nikamwambia mke wangu basi sio mbaya, kwa sababu huyu hapa tumempata kwenye taasisi yako, yule pale tulimpata sehemu nyingine tunakopata, lakini tunakaa nao wote kwa pamoja vizuri tu.
Basi kila laheri, asanteni sana. Haya jamani, tuwapigie makofi makubwa kabisa. Na mimi itabidi nimwandalie dada yangu zawadi ambaye kwa sasa ni matroni wa wadada. Wangapi wanamfahamu? Sasa huyo naomba awe wa mwisho kuzungumza kwa heshima na kwa niaba ya wadada. Matroni dada Love, tunaomba useme japo neno moja hapa. Dada huyu. Jamani, huyu ndio dada yangu huyu. Amependeza hajapendeza? Dada Love, karibu.
Asante jamani, mimi naamini yani ni wakiniona tu wadada wakifika, wow, dada Love, dada Love, kwa sababu wanajua wananipenda na mimi nawapenda. Uongo kweli?
Kweli.
Mimi ndio matroni wenu, naona ni wengi wananijua popote pale, iwe mikoa yote wanajua dada Love, pambaneni kama mimi ninavyopambana.
Anapambana, akinitibua anajua.
Napambana. Ehe.
Tunapambana. Lakini mwisho wa siku anaambia dada, yaishe maisha yaendelee.
Ehe.
Yanaisha, tunasonga mbele. Mimi nampongeza sana. Yaani dada Love nampenda sana. Sana, ndio amenikuzia watoto wangu. Si mnawajua watoto wangu? Yaani namshukuru, na mimi ni yule ambaye japo nawaambia kueni na malengo, nasema siku akiniaga basi nafariki. Lakini najua kufariki sitafariki, ila cha moto nitafanya nini?
Takia.
Kwa sababu nimemzoea sana na anaishi naye kwa upendo mkubwa.
Hata ndugu zangu ambao tunafanya wote kazi nadhani wanajua, yaani nampenda sana, na nafikiri inabidi niangalie namna ambavyo kwenye zile zawadi tunazoandaa naye aweze kuandaliwa zawadi. Uongo kweli? Basi nafikiri kwa kweli sina la ziada kwa leo, nawatakia tu kila laheri, ila nawaahidi kuwaandalia auti nyingine ambaye ni super zaidi ya leo. Mimi nimemaliza. Asanteni sana.
Makofi mengi kwa dada Joyce. Haya, mimi naamini kabisa mmesikia, sawa eh? Mazuri ya bebeni mkayaweke kwenye matendo, sawa eh? Kwanza kabisa nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa waajiri wenu ama mabosi wenu ambao wamewapa ruhusa, kama ambavyo amesema dada Joyce, leo siku yetu yote imefia hapa, kwamba kuna kazi zimelala, lakini akaona hii semina ina umuhimu kwako kwa ajili ya kuongeza ufanisi, ujuzi, na haya mliojifunza sasa mkayaweke kwenye matendo pale nyumbani, sawa eh? Lakini tuwashukuru wadada wote ambao mmefika kwa uaminifu, mliozingatia muda, ambao mlipotea potea hapo njiani, poleni. Tunaamini wakati mwingine tutajipanga vizuri sana. Mimi niwatakie kila laheri na jioni njema na safari njema, mfike salama. Mtufikishie salamu zetu kwa waajiri wenu. Niwatakie jioni njema.